How are you? How are you? Are you fine? Fine, thank you. How are you? Niliwaambia Christina Mwagala jana, akija vibaya atatulaumu. Kawaida yetu sisi mechi mbili za mwisho huwa tunakata tunafunua, yani kabu nyau. Ba funika, ba funua. Unavyokuja ndo unavyopokelewa. Kwa hiyo huwezi kuwa unacheza na timu kama Azam FC, watu wanakudai, alafu umekuja oya oya uelewi unakujaje? Unakuja saa 11 jioni siku moja kabla ya mechi. What do you expect, my friend? Ndo kama hivi. Next Fountain Gate.
Watu anadaiwa.
Nani?
Christina unasema wanamdai?
Christina, yes, nimesikia huko wavieleweki huko ngoma ngumu. Watu swaumu wanafunga asubuhi, mchana, jioni.
Yeye mwenyewe anakanusha, lakini anasema hakuna anayedaiwa na kila kitu kinakwenda sawa.
Sasa kwa nini watu waseme kwao wasiseme kwetu sisi Azam FC? Leo timu nyingi zimegoma, zimekaza leo, zimesema hatuchezi mpaka tulipwe. Ila timu ambazo miongoni mwa timu ambazo na uhakika zilikuwa zinatamani kikombe kiwaepuke ni Tabora pia. Uzuri ni kwamba ukipanda mbegu mbili kwetu utaokota nne, utazoa nne ukifika wakati wa kuvua. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa timu mbili tu ambazo kwenye raundi hii zimefunga magoli 5. We are very proud of our team kwa sababu tuna muda mrefu hatujacheza, lakini alhamdulillah tumerejea leo uwanjani, tumekuwa kwenye wakati bora. Tunajipanga tarehe 21 timu itaanza safari, Mungu akipenda, kuelekea Babati na tutacheza mechi yetu nafikiri tarehe 20, sorry. Alafu tarehe 22 tuna mchezo ambao tunacheza dhidi ya Fountain Gate. Huo ni wa kufunga ziara kwa msimu huu. Sasa kama huyu kachukua 5, na kawaida mechi yetu ya mwisho wa msimu ambazo tumecheza hapa Chamazi watu wamechukua nyingi nyingi, waombeeni dua Fountain Gate.
Mnaenda kwao.
Waombeeni dua Fountain Gate. Tutakavyokwenda tuko aggressive sana. Guys, nawaambieni kitu. Na hapa kwenye hii timu ya leo hamjaona kitu. Hii ni timu ambayo mmezoea kuiona. Kuna reshuffle kidogo inafanyika. Alafu tutakuwa na wakati ambao kila mtu anatamani kuona. We Sila. Sila. What is this kitambaa, my friend? Come. Come Sila, come, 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 come. How many trophies do you have so far?
3-3.
3.
Yeah.
Come, come.
No, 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 no.
No, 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 come now. You tell us the secret bit behind this. Is it juju stuff?
No.
Anything to do with your performance?
No.
Or you are just proud?
I just proud of me represent my country. It's a blessing. So now I'm happy. That's why I'm showing everywhere I go.
Okay. Against Fountain Gate?
Again, 3.
Hivyo
Kasema tuzo yake nyingine naenda kuchukua pale.
umesema kwamba kuna kitu kinapikwa, ndio hiyo Ibenge.
Sisi tuna vitu vyetu tunapika kama timu. Kwani sisi tulienda Champions League na Dabo? Baada ya hapo tukafanya reshuffle, akaja Rachid Taoussi. Na amefanya kazi nzuri tangu amekuja, timu kaikuta katikati yaiandaa, lakini we are flying high.
Anasema
Angalau kwenye misimu mitatu iliyopita tumefika alama 60. Msimu uliopita tulifika alama 69, msimu huu mpaka sasa tuna alama 60 plus, si ndio? Kwa hiyo maanake tuna alama 60, tukishinda mechi ya mwisho tutakuwa na 63. Bado sio mbaya, itakuwa labda pengine pungufu ya alama 6 kutoka mechi iliyopita. Kwa mimi kwa msimu uliopita. Kwa hiyo anatengeneza bomu lake Rachid Taoussi.
Okay, kwamba tusitegemee ujio wake.
Wakiwauliza waambie mimi ndo nimewamegea hiyo siri.
Kwa kuna reshuffle ya Ibenge ambayo mtaileta.
Ndio. Sijasema reshuffle ya Ibenge. Nimesema team, kwa sababu team sio kocha tu, wala team sio wachezaji tu, wala team sio viongozi tu. Hizo taarifa za Ibenge na mimi nazisikia kama mnavyozisikia nyinyi jameni.
Watu wanamuona.
Huko Chamazi.
Watu wanamuona bwana.
Babu Zaka amesema jana kama kila kocha anayekuja Azam Complex amesajiliwa, basi tumemsajili na Rulani, kwa sababu last week pia Rulani alikuwepo hapa. Rulani Mokwena, hata Ibenge mwanafamilia wa Azam FC, Al Hilal wanakaa hapa kwenye hizi cottage hizi za wachezaji, wana train hapa, wana train kule, maana hapo kwanza ncheke.
Wewe mwenyewe unaona nafsi na kusuta kutudanganya.
Safi safi. Kuhusishwa na Ibenge kila jambo la kujivunia, kila mtu anahisi kwamba ni kitu kizuri, kwa sababu timu ya daraja letu linaweza kuafford timu, mimi kocha wa daraja lile, ni jambo zuri kwa kweli. Yaani sisi tunasikia raha sana, lakini taarifa rasmi ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 kuna dubwasha moja tunalipa. Leo mmeona ile muda wa kutetemeka kishindo ile tumetengeneza wenyewe kwa AI. Muda wa kutetemeka kwa vishindo tunakata, tunafuna. Babu zako anasema kashafika kocha.
Ibenge.
Nilikuwepo hapa.
Muda utazungumza tu.
Muda utazungumza. Kwa kweli nyie vuteni subra kidogo tu.
Lakini sio kama mnashindwa kumleta Ibenge.
Sisi Ibenge, sisi tunaweza kuleta Guardiola. Takuwa Ibenge bwana.
Sisi tunaweza kuleta Guardiola nchi hii, Carlo Ancelotti, Don Carlo, Maurizio Sarri, Di Matteo. Kocha yoyote duniani anaweza kucheza hapa akawa mwalimu hapa Azam Complex Chamazi jamani.
Kwa sababu
Tarehe 1 dude kubwa.
hivyo hivyo kabla hujaondoka, Azam imekuwa ni timu ambayo inahusishwa sana wachezaji wake na baadhi ya timu kutoka ndani na nje. Kwa upande wako, hilo kwanza huwa mnalichukuliaje? Lakini vipi kuhusiana na fursa
Jambo zuri sana we.
Mbona sasa unanifukuza?
Tulia mwali wa nyumba hii.
Zaka, unajua wewe unaona unaweza.
Tulia mwali wa nyumba hii. Hawa ndo wakwe zako, tulia kwanza.
Nimetulia.
Hawa ndo wakwe zako.
Nimetulia. Ndio.
Hii nyumba haina makando kando.
Ndio.
Mahari tulishatoa.
Ndio.
Umepokea hujapokea?
Mahali.
Umepokea hujapokea?
Hii mahali sijaipokea. Yaani sijaipokea kwa sababu unajua sisi Tabora, hii ardhi ya nini?
Unajua nini?
Chamazi?
Ya Chamazi. Hii ardhi ni ya kwetu. Sisi hii ni ya kwetu na hawa tumewafanya nini?
Jamani, msikilizeni lakini msimkandamize sana, mtaua pressure.